Yes, the journey starts here, knowing where the world is going. Kitendo cha kujua ulimwengu unaelekea wapi ndo safari ya maisha inaanza. Ukweli ni kwamba ulimwengu upo kwenye mtandao. Teknolojia imebadili kila kitu. Tuko kwenye zama za information na technology, kwamba ukiwa na information nzuri na teknolojia iliyopo ya internet, wewe utafanya nini? Utatengeneza pesa. Hakuna namna, utatengeneza pesa. Kwa hiyo cha msingi it is to humble yourself, ujifunze the skills and knowledge required ili uweze kufanya biashara mtandaoni. Wakati huo wafanyabiashara wa mtandaoni ama ma digital entrepreneur ni wewe kuwa na smartphone, badala ya kuitumia kuwasiliana tu, ujue na side ya kuitumia kutengeneza pesa. Kwa hiyo sisi kama Internet Revolution Partners we are a bridge to internet opportunities, technology projects na kila kitu unachokihitaji ili uweze kuwa professional wa biashara za mtandaoni, lakini uweze kuimprove even your finance, kwa sababu tukizungumza mtandaoni kuna masoko mengi sana, masoko ya cryptocurrency, masoko ya forex, masoko ya stock, masoko ya sport, masoko mengi yako mtandaoni, yamezaliwa na mengine mapya, masoko ya NFT. Kwa hiyo ulimwengu tulionao, impossible is nothing, I can tell you. Our vision, our mission is to empower you with knowledge, information and skills you need to keep pace with technology and the latest global business trend so that you can become digital entrepreneur. Kwa hiyo lengo ni wewe uwe digital entrepreneur. Unachokihitaji jamani ni elimu tu ya kufanya hizi biashara za mtandaoni, lakini kingine unahitaji mtaji ili uweze kufanya biashara za mtandaoni. Unahitaji maexpert wa kukushika mkono na kukuelekeza upite wapi uelekee wapi. Ukweli ni kwamba elimu ya teknoloji ni ngumu, lakini unapo open up mind kujifunza ndio utafanikiwa. Millionaires wote duniani wanakushauri you make sure you find mentor kwenye jambo unalolitaka. Kwa hiyo umekuja Internet Revolution Partners, hakikisha una find mentor wa kukumentor ili uweze kwenda mbele, usikwame kwa namna yoyote. Lakini you make sure in the journey to success is not about anybody, is about you. Weka commitment ya kujifunza. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa sababu umekuja kwenye call, maana yake umeweka commitment ya kufanya nini? Ya kujifunza. Kwa kulalamika kufanya nini haviwezi kusaidia mtu kufanikiwa, lakini ukiweka commitment ya maisha yako kujifunza ili uweze kwenda mbele, sisi tuko committed kuhakikisha tuna kuempower knowledge, skills na kila kitu unachokihitaji ili uweze kwenda mbele na wala usije ukakwama kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa kusema hivyo, research tulizozifanya tumecome out na kampuni moja matata nzuri ambayo ipo kwa ajili ya kutubadilishia maisha, lakini kingine nasema kwamba kutuongezea knowledge, kwa sababu tulikuwa tuna struggle kusoma peke yetu, nao tumepata expert wa kutuguide more more and more. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe presenter wetu wa leo, naye si mwingine ni Mr. George Nestori Ruanyura, Jade mtarajiwa kwenye kampuni ambayo anaenda kufanya nini? Kuipresent. Lakini Mr. George Ruanyura ni mtu ambaye amejikita kwenye industry hii, ana zaidi ya miaka 8 mpaka sasa, lakini hajawahi kufanikiwa. Hata akija hapo atakwambia kabisa kwamba mimi sijawahi kufanikiwa, lakini alichofanikiwa ni knowledge na skills. Kwa hiyo maana yake kwa kuwa na knowledge na skills zinaenda kumfanya atengeneze pesa ndefu kwenye hii dunia. Aliacha mambo ya tourism kwa sababu ndio professional yake, akaamua kutekeleza, akasema okay, I know where the world is going. Kwa hiyo sitaki kupishana nayo, sitaki kupishana na lori la mshahara. Ndio maana ali open up kwenye knowledge za kufanya biashara mtandaoni. Kwa hiyo wherever you are, Mr. George Nestori Ruanyura, Mr. Jade, Mr. Zaki in Tanzania, you are welcome on stage so that you can present the business we are in. Karibu sana, karibu sana George.
Okay, champions, habari za jioni, habari za kutwa. Poleni na mvua Dar es Salaam, I know.
Karibu kila kitu kimekuwa locked, lakini hakuna namna, tunalazimika kwa technology imekuwa, ndio maana tunalazimika kutumia Zoom meeting. Soon tunaenda kuondoka kwenye Zoom meeting, tutahamia kwenye Web3 ambapo tutakuwa tunafanya presentation kwenye Metaverse. Kwa hiyo kwa wote ambao mko mahali hapa, naomba niwakaribishe kwa ya leo. Nadhani amekwisha kunitambulisha kwa majina, ninaitwa George Nestor Luhanyula, professional yangu ni hotelia na nimebahatika kuajiriwa kwa miaka 10, lakini kwa sasa ninafanya biashara za online. Tofauti ya biashara za online na kuwa networker. Wanaofanya networking wana network na chochote. Wanaofanya biashara wana choose ni nini cha kutaka kufanya nacho biashara. Ndiyo maana tumeamua kuchukua Internet Revolution kwa umakini mkubwa, tumeamua kuchagua Fidelitygroup. So nadhani ninasikika vema. Niko pande za Arusha, ndiko tunakoendelea kujenga biashara. Kwa wao wanaweza kupata nafasi ya kuwaita wapendwa wao, usiwaache kwenye mkate huu ambao tuna mezani, watu wasije wakapitwa. Ni keki ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuipata. Lakini kwa wale ambao wameamua kuwekeza kwenye ignorance, lakini pia na wao wana mkate wa kwao, kwa sababu opportunity itawapita na hakuna namna wanaweza kureverse. Samahani kama nasikika, nipate sauti ya mtu mmoja aniambie ninasikika. Karibuni sana.
Unasikika.
Unasikika.
Unasikika, unasikika.
Unasikika.
Okay.
Unasikika. Endelea, Luhanyula.
Asante sana, asante sana. Kampuni yetu inaitwa Fidelitygroup, it means trust. Biashara yetu tunapoifanya kwa maana ya Fidelity ni kundi la watu walioamua kuaminiana na wakaweka biashara mahali pamoja. Biashara yetu imekuwa established Juni 23 ambao ni mwaka jana, na biashara yetu ya Fidelity makao makuu ni sehemu mbili kama ilivyogawanyika. Moja ya biashara yetu makao makuu ni Azerbaijan, lakini kampuni yetu inajihusisha na ecosystem ambao unawakilisha vitu zaidi ya kimoja. Ndiyo maana mwanzilishi wa ecosystem ni Mungu mwenyewe kwa kumuumba mwanadamu. Ecosystem, tukisema ecosystem tuna maana ni mwili mkono unaoweza kuchukua chakula na kupeleka ndani ya kinywa. Kinywa kitatafuna, kinapotafuna kinalazimika kupeleka tumboni na tumbo itaanza kupeleka kwenye viungo vyote. Maana yake ni kitu kimoja, lakini kimetengenezwa na vitu vitatu. Ndiyo uhalisia wa ecosystem. Lakini biashara yetu tuna provide education kwa wanachama, opportunity zinazopatikana ndani ya blockchain. Kila ambaye ameamua kuwa mwanachama wa Fidelitygroup analazimika kufundishwa sehemu ya mnufaika, na tutumia kuuza bidhaa zetu, kwa maana ya kwamba biashara ambazo zingefanywa na TV, trailer, magazeti na vitu vingine, tunaamua kuwalipa wale ambao wameamua kufungua kinywa chao na kusema watu, kuambia watu wengine. Hicho ndicho tunakifanya. Mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi anaitwa Mr. Zaki Hashim.
ambaye ni mbobezi wa teknoloji kwenye masoko ya stock exchange na kubadilisha fedha kwa muda mrefu kwa nchi za Marekani Dubai. Huyu ndiye mkurugenzi ambaye yuko na kiongozi mkubwa Madam Kibato.
What?
Na hapo ndipo tulipokuwa tuko Dubai mwezi wa pili.
Come on. George, we are in video.
Unaweza ukasikia sauti, tulikuwa tuna enjoy mahali hapo. Kwa hiyo mtu ambaye kama mkurugenzi tunafahamiana naye vizuri, tumefanya gumzo na wengi wamefanya naye biashara na baadhi yetu waliopo kwenye hii koro wanamfahamu.
Hello.
Kwa hiyo ni tour tulifanya tukiwa Dubai na mazingira yalikuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo hatufanyi biashara na mtu tusimfahamu, ni mtu tunayefahamu vizuri sana.
I just on behalf of the entire team
Wonderful job. I really love to have them here with me in Dubai, but I'm missing a lot of people still there. We want them to be here, live, meet us here, and let's grow together.
of Tanzania and the other.
Let's achieve our dream together. Team Tanzania. Bye bye.
Yes. Congratulations Madam Valeria, kwa sababu ulichokifanya ni kuwaonesha waliopo kwenye call kwamba hatuzungumzi biashara na mtu ambaye hatufahamiana naye, ni mtu tunayefahamiana naye, ni mtu ambaye tunajuana naye. Kwa hiyo kwa sababu ya uzoefu aliamua kufungua chuo kinachoitwa Limitless Academy, kwa maana ya kwamba ndicho chuo peke yake yani, na sasa tunapozungumza mwanafunzi ana kwenye hii biashara na anapo graduate anapewa sehemu ya mtaji kwa ajili ya kwenda kuanza maisha, na tunachofundisha ni kupata faida, na masomo tunayofundisha ni forex, metaverse, NFT na crypto, ambapo mtu yeyote akiamua kusema anakwenda kwenye forex tunampatia guidance ya masaa 12, lakini pia live session ni kila wiki Ijumaa mosi. Hiyo haya ndiyo masomo unayokwenda kujifunza pale utakapoweza kuwa mwanachama wa Fidelity, au kwa leo tunaweza tukasema hii ndiyo topic yetu kwa leo. Tunachozungumza ni kuhusu NFT. NFT hati miliki tunayokwenda kuzungumza kwenye ulimwengu wa blockchain, ambao wakati watu wanang'ang'ana kununua viwanja kwenye hii ardhi inayoshikika, watu wako bize kununua karta na viwanja kumiliki kwenye ulimwengu ambao hauonekani. Ndio maana tumesema tuna metaverse, tuna NFT. NFT ndiyo hiki. Hiki tunachokionyesha ndicho kile ambacho ukiwa nacho ni sawa na mtu ambaye ameamua kununua kiwanja Masaki, ili uweze kusema unakimiliki, la pewe hati. Hiyo hati wanaoiverify ni Wizara ya Ardhi. Lakini kwenye ulimwengu wa blockchain, blockchain unamiliki NFT na wale watakao kuwepo huko, verifier wa hiki tunachokizungumza ni blockchain yenyewe. Kwa hiyo miaka iliyopita kuna watu wameamua kuwa sehemu ya NFT na hawa watu wametengeneza zaidi ya dola milioni 18, unaweza kuona wengine milioni 21, wengine milioni 27. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina gharama sana na ni kikubwa kwenye ulimwengu wa leo, pale utakapokuwa sehemu ya biashara kwa mahali tulipo usiku wa leo. Naomba uendelee kuwa msikilizaji, ninakusihi usije ukatoka kwenye hii call. Tunachozungumza, tunazungumza NFT ambayo kwa teknolojia ya Fidelity tulionayo tuna game ambalo limekuwa ni bora sana, ambalo liko kwenye mfumo wa 3D na liko kwenye mfumo wa NFT. Lakini total supply ya game tulilonalo ni 12,000 ambalo wale watakaoelewa watakuwa wamechelewa opportunity, hakuna namna anavyoweza kulivas kuja kulipata, kwa sababu kumbuka, hata posta walioanza kushikilia viwanja ndio wanaoendelea kumiliki leo, na kama unakitaka utaki bei kubwa. Kwa tulichonacho kama ya game, tuna wachezaji ambao ndio hao unaoweza kuwaona. Hawa wachezaji wana majina, na kama vile unavyoweza kujua wale wanaocheza Yanga wana superstar wao, walioko Simba wana superstar wao, na wale wanaoweza kusema wako Manchester the same. Kwa hiyo wachezaji tulionao kwenye NFT ya Elysium inayomilikiwa na Fidelity, tunaye Shakma Gons, tuna Monbit, tuna Zunis. Wapendwa, hawa ndio NFT wa kwetu. Once unapoamua ku open up ukamiliki moja kati ya hawa, umemiliki tajiri mkubwa sana na hautojutia. Kiwango ambacho tunakwenda kuzungumza ni uchumi ambao kila mmoja akiamua kuhakikishia wewe na ukoo wako, wewe ndiye unayekwenda kuwa mmiliki wa familia hiyo, na watu wataanza kukushangaa ulipata wapi hii technology mpaka ukaweza kuwa milionea. Ukweli ni kwamba haijalishi unapenda au haupendi, as long as utaamua kumiliki hawa character, wewe ni trillionaire na Mungu amekwisha kukubariki. Kati ya maombi unayokwenda kuyaomba, achana na kuomba fursa, nenda kwa Mungu kamwambie naomba opportunity. Hawa ndio NFT tulionao na unawaona kwenye ubora. Hizo ndi mahali ambapo wachezaji wanaweza wakacheza, na wanapocheza watakuwa wanatengeneza pesa. Elysium ni mtu anayeweza kucheza na akalipwa, lakini taarifa ninayokupatia ni kwamba michezo yote ya NFT mpaka sasa icheza yoko ulimwenguni iko kwenye mfumo wa D2, lakini game la Elysium liko kwenye mfumo wa 3D. Ninaposema D2 ni nini? Ni hicho kifaa unachokiona huyo mtu ameshikilia, ndiyo technology mpaka sasa hivi tulionayo, lakini kwa game linalokwenda kuanza hivi karibuni liko kwenye mfumo wa 3D ambao watu watakuwa wana nafasi ya kuenjoy, waingia kwenye game, wanacheza, wanaweza wakazungumza, wanaweza kwa sababu ni technology ambayo ni ya ajabu mno kiasi kwamba yaani sijui wale wanaokwenda kucheza watakuwa kwenye mfumo, na kuhakikishia ni ulimwengu ambao hata wewe ukiamua kuingia kwenye mfumo wa 3D, nenda kwenye metaverse. Walioko Dar es Salaam unaweza ukaenda Mlimani City wala ukalipa hata shilingi 10,000. Unajua haya mambo tunazungumza, unahisi kama ulimwengu haupo. My dear, nenda pale ukajaribu kuona kwenye metaverse watu wanaishije, una enjoy, unaweza kuogelea, unaweza ukaenda ugani, na wanakuja kwenye mchezo huu na kwambia ni mchezo wa kipekee ambao wanaoenda kucheza na kwenda kuwa walevi maradufu. Kwa hiyo kwenye Elysium game ni mahali watu wanaweza wakacheza na wakatengeneza pesa. Kumbuka mchezo game ni tofauti na kubeti. Wanaobeti wanabahatisha, lakini wanaocheza game lazima uwe na taarifa. Huwezi kucheza karata kama huwezi kujua bibi na bwana, kama huwezi kujua mzungu wa pili, mzungu wa tatu na mzungu wa nne. Lazima uwe na taarifa, na walio na taarifa kwenye ulimwengu ndio wanaoshinda. Kwa hiyo hakuna namna. Ukisikia mtu anacheza game, elewa kwamba taarifa na anachokifanya, na walio wengi wanakuambia once haujui kinachoenda kufanyika, usicheze mchezo usiojua, mwisho wako utakuwa upo. Tafadhali sana, game tulilonalo to the maximum. Yes, kwa mwaka 2022 hizi ndizo game weza kucheza na waliweza kutengeneza pesa nyingi sana, na ni wewe ukiamua kuwa mchezaji wa kucheza magame na kuhakikishia ukweli unaweza ukacheza na ukatengeneza pesa kubwa. Lakini game letu ambalo sisi tunasema ni role model wetu ni Axie Infinity. Axie Infinity mwaka 2022 walioamua kuwa sehemu ya biashara wakamiliki wametengeneza 4.4 na ukamiliki share, uwezekano wa kwamba kwa mwaka huo ungekuwa umetengeneza zaidi ya dola 600,000 ni kitu kinachowezekana. Just imagine, ni biashara gani unaweza ukafanya ndani ya mwaka mmoja ukatengeneza zaidi ya 600,000 kwa uchumi tulionao?
na mifumo ya nchi iliyotuzunguka. Ni mahali ambapo ni sehemu sahihi. Ukiamua open up ukawekeza kwenye hizi market, kama umeamua kufanya research, ukweli utaamua kuwa billionaire na hakuna namna utakavyokwama. Kwa hiyo kila tunachokwambia ni kitu ambacho kimefanyiwa research na dunia na takwimu zipo. Hata ukiamua kuingia kwenye blockchain ukaenda kwenye hizi gaming zitakuonesha taarifa. Nilikuwa naziangalia leo, zaidi ya bilioni 200 na kitu ndio mzunguko wa soko uliopo huko. Kwa hiyo ni wakati sahihi unaweza ukatengeneza kile unachokifanya. Champion, naomba PDF. Champion, naomba PDF. Okay. Kwa hiyo wapendwa, unaweza ukaona hivi ndivyo vifurushi vya kila mtu anapoamua kuwa mwanachama. Vifurushi viko kwa namna ya pekee. Unaweza ukaanza kwa dola 200, hiyo ni wanafunzi, 300, 600, 1100, 5100, 10,100, 25,100, 50,100, 100,100. Ni nini kinachotokea unapoamua kuweka hii? Ni kwamba dola 100 iliyowekwa kama nyongeza ni sehemu ya wewe kulipia kama mwanachama ambaye ni mwanafunzi wa Fidelitygroup. Then hiyo pesa inayobaki una uwezo wa kuamua ifanye kitu gani, kama ni kuwa sehemu ya share, kama ni sehemu ya kuweza kulipwa 4%, 16%, ni wewe utakayeamua. Ukiamua kuwa mwanafunzi na kucompound, hiyo fedha itafanyika kuwa mara 4 ya kile utakachokuwa umekifanya. Kwa hiyo unaweza ukaweka ikakulipa weekly, kwa maana ya kwamba every Monday itakulipa 4% ambayo kila siku ni sawa na 0.4, lakini utakuwa na contract ya wiki 60 ambayo kila Ijumatatu itakulipa. Maana yake hapo unaweza ukaamua kuona kwamba once ukiweka dola 200 ni sawa na 600,000 T-shillings. Kumbuka, unapokuwa umeweka dola 200, kumbuka kuna 100 iliyotolewa kwa sehemu ya ada. Ada uliolipia inakupatia namna ya kuweza kupata haya masomo, lakini dola 200 inabaki ili uweze kulipwa kila Ijumatatu. Just imagine guys, ukiweka 600,000, wewe kila Ijumatatu umetengeneza pesa ambayo ni 24,000 kila Ijumatatu kwa wiki 60. Kila mwezi utazidisha 24,000 mara 4 ambayo ni 16% ambayo utakuwa umetengeneza dola elfu not T shillings 96,000. Mwisho wa mkataba utakuwa umetengeneza 1,440,000. Na wewe kumbuka, umeamua kuweka pesa yako hapo, huhitaji kufanya chochote, rudi nyumbani ka enjoy. Ukiweka dola 500, kumbuka uliweka dola 600, 100 imetolewa kwenda education, 500 iliyobaki tunaikalkuleti kama T shillings 1,500,000 ambayo kila Ijumatatu utakuwa na nafasi ya kutengeneza 60,000. 60,000 unaizidisha mara 16 kwa mwezi, utakuwa umetengeneza 240,000, kitu ambacho ni sawa na mshahara wa mtu aliyeko ofisini. Mwisho wa mwaka umetengeneza 3,600,000. Kwa Kwa hiyo wapendwa, unaweza ukaelewa ukiweka dola 1,000 ni milioni 3, kila Jumatatu una 120,000, 480,000, 7,200,000 inapofika mwisho wa mwaka. Lakini ni maisha sio mepesi kama tunavyofikiria. Jiulize, ukiamua kujenga tabia ya kuweka dola 2,500 ambayo ni sawa na 7,500,000 kila Ijumaa tatu, wewe umetengeneza 300,000. Wapendwa, tufike sehemu tuulize, biashara ipi unayoweza kuweka milioni 7? Haikuhitaji duka, haikuhitaji leseni, haikuhitaji chochote. Unahitaji simu yako na taarifa kama tunavyokupatia, lakini kila mwezi inakupatia 1,200,000 kwa miezi 15, ambapo mwisho wa mwaka au mwisho wa mkataba umetengeneza milioni 18. Wapendwa, sijui inawezekana mimi ndio mwenye shida, kwa sababu tumefanya vitu vingi vya online na hatujawa na uhakika kama tulionao leo. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye yuko kwenye hii call na ukagundua kwamba unaona kwamba 4% ni ndogo, 16% haikutoshi, naomba nikuuliza, kwa sababu umefanya online vya kutosha, vile vinavyokupatia 4% kila siku vimekufikisha wapi? Kwa sababu background na history imeliza wewe, imeliza wajomba zako, imeliza shangazi zako, kwa sababu tulipenda utajiri wa haraka. Wapendwa, naomba tuelewane. 7,500,000 kutengeneza milioni 18 ndani ya mwaka mmoja, hata kama ungekuwa na uchumi kiasi gani, hiki kiwango huwezi kukipata. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ukiamua kuweka dola 5,000 ni milioni 15, una links kila Jumatatu, 2,400,000, milioni 36 mwisho wa mwaka. Unachopaswa kukielewa ni kwamba popote utakapoamua kuchagua, elewa kwamba sehemu ya mtaji wako kila Ijumatatu utalipwa 4%, 16%, na mwisho wa mwaka au mwisho wa mkataba utakuwa umetengeneza hicho kiwango. Kwa hiyo ndugu yangu, wengine tumeamua kufungua akaunti kwa ugomvi, kwa sababu once unapoamua kufanikiwa, watengenezee familia namna unavyoweza kujenga biashara. Ifike wakati uweke dola 2,500 umpatie mkeo au mmeo, mwambie mme wangu, biashara tunayoifanya ni hii, hiki kiwango ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Isifike wakati kwamba mnataka kuishi hotelini mpaka uandikiwe na dokta. Wengine tulio wangu alipotoka honeymoon hawataki kurudi. Kwa nini? Kipato nacho kimekuwa ni shida. Jenga tabia ndugu yangu, haya maisha, tafuta furaha, shida zinajileta. Ukiamua kuweka dola 2,500 ukaitengeneza kwamba ndio ya familia, impatie amani mkeo, mmeo, utaenjoy na ndoa yako itakuwa ya amani sana. Lakini kumbuka kuna watu wameweka mpaka dola 100,000, ni mtu ameweka milioni 300 na kila
Hello, my champion. Naona George kapotea hewani.
kutengeneza maisha yako.
Hello.
Kwa hiyo naomba muendelee panapoendelea kwa kiwango hiki unachopaswa kukalili, sio kitu kingine. Elewa kwamba nikiweka milioni 10 ninalipa 4% kwa kila wiki, 16% kwa hicho kitakachokuwa kimetokea kwa mwezi. Champion, tuna compounding kwa wale wanaosema maisha haya maisha yangu. Ndugu yangu, hakuna mtu anayeweza kuwa tajiri kwa kuokota pesa barabarani, na ninaomba nikuelekeze kwamba hakuna tajiri aliyebahatisha. Ukimkuta tajiri aliyebahatisha, Ni yule anayeokota makopo barabarani, kwa sababu alipata pesa iliyozidi kiwango chake, matokeo yake akatumia akatapanya, matokeo yake zilipokwisha aliona kwamba hakuna namna inavyowezekana. Kitu tunachozungumza ni compounding. Ukiamua kuweka dola 5,000 ukaweka malengo ya miaka 5, unataka kuwa nani ndani ya Fidelity, na kwambia inawezekana. Kifurushi ulicho nacho hapo ni dola 5,000. Ukiamua kuweka compounding kwa mwaka mmoja itazidishwa mara 4, maana yako utakuwa umetengeneza dola 20,000. Ukisema nataka kwenda mbali, unapofikisha mwisho wa mwaka kampuni nakuletea message, ndugu yangu natamani kutoa au nataka kuendelea. Unasema a, malengo ya kwangu ni miaka 5 ijayo. Unaweka tena dola 20,000, mwaka wa pili utakuwa umetengeneza dola 80,000. Ukiamua kusema utoe sawa, ukisema naendelea, 80,000 inaenda mwaka wa tatu. Ikifika hapo itaongezwa mara 4, itakuwa ni dola 320,000. Maisha yameanza kuwa, maana yake hapo umeanza kuwa milionea. 300,000 na ukiamua kuipeleka mwaka wa 4 itakuwa ni dola 1,200,000. Ndugu yangu, ukishaanza kumiliki dola 1,200,000, kumbuka mahali ulipo, watu wote wataanza kukwambia huyu mtu sio mwenzetu, na kwa sababu hawaelewi teknoloji imekuwaje, wataanza kukuita kwa vyovyote watakavyokuwaza. Lakini ni kweli wanaotajirika wana mkakati wa muda mrefu, ndiyo maana hutowakuta wakijikweza. Ukimkuta tajiri aliyewekeza kwenye muda ujao, hata ukimkuta ana pesa stili haitoshi, kwa sababu ana ndoto. Lakini wale wanaopata kwa kubeti wakitengeneza milioni 20, ndugu yangu, utawakuta kwenye mazingira ambayo sio. Nadhani tunawafahamu ambao wameweza kutengeneza fedha kwa kubahatisha, kwa kucheza michezo ambayo ndio namna hiyo. Kwa hiyo ukiweka mwaka wa 5 una dola 5,120,000, maana yake wewe umekwisha kuukata. Kwenye familia kama hakuna bilionea aliyewahi kutokea, basi jiandae, wewe unaweza. Lakini ukumbuke wanaoweza kuvumilia miaka 5 ni wale ambao tumeamua kutengeneza karakta za matajiri, tuko tayari kusacrifice. Either utuelewe leo, utatuelewa kesho. Usipotuelewa kesho, tunakupatia miaka 2 ijayo. Lakini wakati utakapokuja kusema nini kimetokea, utakuwa umepoteza opportunity na umepoteza wakati. Kwa hiyo endelea kusimama ulipo, jenga biashara, jenga tabia ya kuwekeza, kwa sababu kesho yako ni nzuri kuliko jana ulikotokea. Na unachostahili kuelewa ni taarifa, wala sio vitu vingine. Yes, kwa wale waliopo hapa tunaendelea na share ambazo ni kwa ajili ya compounding. Wale wote walioko mahali hapa, naomba nikueleze kinachoendelea. Wapendwa, kuamua ni kuchagua. Ukiamua kuchagua, nielewe mahali ulipo. Miaka 3 iliyopita tulipata kampuni tukanunua share na maisha mpaka leo tunapozungumza yanaendelea. Naomba nikushauri, ukiweza kuweka share ya dola 5,000 ukaweka kwenye pakeji hizi ambayo ni compound, cha kwanza elewa, dola 5,000 itazidishwa mara 4 ambayo ni sawa na dola 20,000. Mwisho wa mkataba wa mwaka mmoja utarudishiwa pesa yako. Lakini hapo hapo elewa ya kwamba unamiliki share ya 0.2 ambayo kila biashara ikifanyika duniani utakuwa unalipwa percentage hiyo ukilala ukiamka. Maana yake kama kampuni imetengeneza 3, toa 30%, 70% inabaki kwenye kampuni, 30% inatupwa kwa shareholder. Hapo sasa kila mmoja anakula mkate kulingana na pale anapopaweza. Lakini kumbuka, wale wote wanaonunua share ya dola 5,000 hawezi kwenda Azerbaijan kwa trip tunayotegemea au safari ya aina yoyote. Lakini huyu mtu anapewa coin staking 15,000 kila akilala akiamka atakuwa analipwa coin 30. Itategemeana na coin hiyo kwa wakati huo sokoni ina dola ngapi. Kama ina dola 1, maana yake utakuwa umetengeneza dola 30. Ikiwa dola 7, maana yake utafanya 7 mara 30. Ikiwa dola 10 utafanya 30. Package inayofuata ya shareholder kwa mlango wa kuweza kufanya staking ni dola 10,000. Huyu anamiliki share 0.4, anapewa coin 30,000. Kila akilala kiamka atapewa coin 200. Cheo share inayofuata ni 25,000, ana 1%, ana coin 75,000. Akilala akiamka ana coin 1,000. Share inayofuata ni dola 50,000, ana share mbili, ana 150,000 coin. Kila akilala akiamka ana coin 3,000. Mwenzangu, kumbuka, kama coin imelichi dola 2, huyu mtu ametengeneza dola 3,000 mara mbili. Huo ndio uchumi anaotengeneza. Maana yake ni kwamba aliye na kisu kikali anakata mahali paliponona. Aliye na dola 100,000 ana share 5, ana coin 375,000. Kila kilala kiamka ana coin 11,250. Na huyu kama coin iko dola 2, fanya 11,250 mara mbili. Huu mlango tunafanya kuuharakia. Wale wanaoweza kujikita kwenye kipakeji chochote mahali hapa, kinafungwa tarehe 5 mwezi wa 5, mlango huu tena. Nadhani kwa wale mlio memba mnajua tangu share zimeanza kuzungumzwa tumepita kwenye nyakati tatu: nyakati ya kwanza, nyakati ya pili na nyakati ya tatu. Na kadri inavyozidi kwenda mbele, wanaochelewa vigezo vinaendelea kuwa vikubwa na vinakuwa vigumu kweli kweli. Kwa hiyo aliye na macho na atazame, aliyo na masikio na asikie. Share hizi zinaisha tarehe 5 mwezi wa 5 2024. By the way, kama utakuwa umeamua kuwekeza dola 10,000, wewe ni sehemu ya trip tunayoondoka kwenda Azerbaijan. Jiandae, tafuta passport, utalipiwa free visa, utalipiwa go and return ticket na utalazwa kwenye 5 star hoteli kwa siku tutakazokuwa. Gharama zote za kutembea kwenye mji wa Azerbaijan kampuni imekwisha kulipia. Sina hakika kama tutakwenda kwenye Caspian Sea kuenjoy, lakini mkurugenzi vizuri na anapenda watu wake. Hope wale watakaoweka dola 10,000, you are going to celebrate and enjoy.
Additional information please, point of interaction.
Go ahead.
Wale wote wanaoweka vifurushi vya dola 50 na dola 25,000 wataenda kwenye VIP, inaitwa first class kwenye ndege, watalala usingizi, yani wakati huo wengine wakiwa wamekaa migongo inauma, basi wenyewe wanakuwa wako kwenye sehemu ambayo wanaweza wakalala. Ukienda kwenye first class unavyohudumiwa, nitakusimulia siku nyingine. Go ahead.
Okay. Watu wanaweza wakajiuliza kwamba okay, sasa kuna hali ya kulala. Tunalala si ni masaa 5 kutoka hapa. Azerbaijani una airport 7. Panda shuka, panda shuka, panda shuka. Kwa maana ya kwamba kama anaamua kutukatia ndege ya Emirates, hakikisha ya kwamba ruti ya Tanzania mlango wa kwanza kubadilika. Ukitoka Dubai zinafuata hizo nyingine. Sasa sijajua tutakanyaga ni nchi gani na nchi gani. Kwa hiyo aliye na uwezo wa kuweka dola 25,050 Kulala kutakuhusu, yaani hiyo haiepukiki, kwa sababu jiulize, airport 7 na wakati kutoka Dubai Tanzania ni masaa 5 mpaka 8. Mwenzangu, hizo airport 7 unafikiri ni kazi ndogo? Aliye na pesa tundika mahali hapo, utaenjoy kuliko mtu mwingine atakavyokuelewa. Na kueleza ukweli, kama ulizoea kutembea na basi kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, kwenda Bukoba, my dear, hiyo ni safari vinavyotaka kufanana. Unalala, unaamka, aliyekaa na wewe mpaka anageuka kuwa jirani.
Point of interaction kwenye gawio la 30%. Imagine umepata, wametoa gawio la dola laki, labda hata 200,000 tu peke yake, alafu wewe umeweka hiki kifurushi cha 1%. Chukua 1% ya 200,000 ni ngapi? Ni dola elfu ngapi? Dola 2,000, dola 20,000, I think so. Unaingiza ukilala ukiamka. Kwa hiyo maisha yako hapa kwenye Elysium Game, kwenye hizi coin. Go ahead, present.
Yes, champion. Kwa hiyo nashangaa mtu anayepewa project ya Fidelity anaanza kukwambia havina muda. My dear, una miss point. Sasa kwenye NFT tulizonazo, japokuwa huu mlango umekuwa mgumu kwa sasa, lakini naomba nikwambie ya kwamba ni namna gani unavyoweza kufanya. All will be allowed to buy NFT in this back office and received 30% of company revenue daily. The offer is valid until. Okay. Wale watakaokuwa wamekuwa mahali hapa wana nafasi ya kuweza kuaccess hilo game tulilonalo. Maana yake naomba nikwambie, wakati tunaanza kuzungumza biashara hii ya NFT, mtu alikuwa na uwezo wa kuwa na dola 1,100 na alikuwa anapata hili game. Lakini sasa unaona jinsi mlango unavyozidi kuwa mgumu, ni kwamba lazima uwe na kianzio kidogo, uwe na dola 5,000 ndipo unapoweza kuja kubai hawa NFT. Nini kinatokea kwenye hawa NFT? Unachopaswa kukielewa ni kwa nini tunakupa opportunity sasa hivi. Mlango tulionao ni sasa kwa wewe unayefanya opportunity au unayesikiliza opportunity. Iko hivi, kwa wale wanaonunua, unaweza ukanunua hawa NFT ambao ni character kama mchezo. Huyu mmoja anaitwa Common. Common ni wana uwezo mdogo sana kwenye miundombinu ya kucheza game, lakini anauzwa dola 150, na hawa wamekuwa ndio character wengi kuliko wengine wote. Lakini mahali ulipo ukimnunua mmoja kwa dola 100 ukamwachia hapo, ukweli ni kama utakuwa hujapata information kamili, kwa sababu huna tofauti na atakaye kuja kununua tukiwa tumeshamaliza hii biashara na mlango huu. Opportunity ilipo ni kwamba nunua wawili, hawa wawili wana nafasi ya kuweza kuzaa watoto wanne kwa mwaka mmoja. Maana yake toto itakuwa ni 6, ambao ukiamua kuwauza mwisho wa mwaka una uwezo wa kutengeneza dola 900, japokuwa wewe ulinunua 300. Lakini nakupatia siri hapa usije ukauza. Ukiamua kununua LAL ni dola 300, wawili ni 600. Hawa wawili wanaokuwa wameshikiliwa na wewe wanazaa mara 6 kwa mwaka, watakuwa jumla 8. Ukiamua kuwauza ni 2400. Na kusihi tena usiuze. Legendary ni dola 900 wakiwa wawili, wanazaa mara 8 kwa mwaka, watakuwa 10. Ukiamua kuuza kwa mwaka mzima ni dola 4,500. Ngoja nikupatie sababu mojawapo katika hili ili tuelewane. Kama uko kwenye hii call na umefikisha miaka endelea, asili ya uchumi ni kwamba aliyefikisha miaka 40 hata kama ni mwajiriwa anakaribia kustaafu, unapaswa kuzuia fedha yako kwa 80% na unapaswa kutafuta fedha kwa 20%. Angalizo ni nini? Aliyefikisha miaka 40 mpaka 60 hana muda, akipoteza anaweza akafa au akaparalaizi. Lakini walio na miaka 20 na kuendelea 35, kumbuka hawa ni vijana ambao wamegraduate, na walio graduate wanaitafuta fedha na wana uchungu na fedha. Mahali wanapo ni wanatafuta pesa kwa 20%, wanazuia fedha kwa 80%. Hawa watu ni watu wanaopaswa kuriski sana ili wafanikiwe. Ukiamua kutafuta fedha kwa 20%, una umri wa miaka 20 mpaka 35, my dear, unapishana na opportunity. Kwa hiyo kama wewe ni mwoga na uko kwenye kiwango hicho cha umri wa miaka, huwezi kufanikiwa. Otherwise uamue ku open up na kuelewa technology. Ukiamua kuelewa technology ya Elysium ninayokuambia, kuna uwezekano wa mtu aliyeajiriwa kwa miaka 40, wewe utatengeneza faida na uchumi wako kwa miaka 2 na utafanikiwa. Naomba nikupatie hesabu kwa nini nilikwambia haupaswi kuuza NFT uliowanunua. Hawa waliozaliwa wote ni wachezaji, na wacheza game duniani masaa 24 inakadiriwa kuwa wako milioni 64. Hawa wanaocheza game ni walevi kama walivyo walevi wa vinywaji ambavyo kila mtu anaweza akakwambia ili nilale vizuri lazima niende baa nikapate bia mbili. Swali linarudi, kama wewe ni mnywaji, kwa nini usiamue kwenda mahali wanapouza pombe za jumla ukanunua kwa jumla ukaamua kuleta nyumbani kwako ukiwa hapo? Lakini utaambiwa siri ya pombe ya mtu anayekunywa ili ishuke vizuri ni lazima aende kwenye grocery anunue mbili, ashie maneno mawili matatu na washikaji, ndipo atakapoona kwamba ameenjoy. Na wale wanaocheza game ni walevi kama walivyo wengine, wanajipeleka kwenye hii industry, wanacheza, wakicheza akiliwa au akila, at least anaweza akalala. Sasa wale wanaocheza hawana taarifa na hiki tunachokufundisha. Ndiyo maana wanapotaka kwenda kucheza game ni sawa na mtu anayetaka kunywa bia zake mbili, lazima atoke nyumbani aende grocery. Na wale wanaocheza wanalazimika kwenda kwenye grocery kwa sababu wewe uliyenunua hawa wa dola 300, 600, 900, wewe ndio unayezalisha hawa wachezaji. Ili waweze kucheza wanalazimika kuja kwako kukodisha. Wanapokodisha, minimum ya mchezaji mmoja ni dola 20. Unao 8, fanya hesabu, 20 mara 8 umetengeneza dola 160. Na hawa watu wanapokuja kucheza wanacheza kwa hesabu moja, wakishinda au wakishindwa wanaondoka, lakini wewe umeshatengeneza pesa yako. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza zaidi ya dola 3,000 ndani ya masaa 24, zaidi ya dola 26,000 ndani ya siku 7, dola 107,000 ndani ya mwezi mmoja. Sasa mwenzangu, kama umeamua kuwekeza fedha na ukatengeneza dola 107,000 kwa mwezi mmoja, hata kama ingekuchukua miaka 2, huoni kwa sababu ume open up kwa technology ambayo tunaitamka, si unafanana na aliyetengeneza ya ajira then akastaafu baada ya miaka 40? Kwa sababu wote wanaostaafu sasa hivi hata akipata milioni 1, milioni 100, mwenzangu ana kikokotoo anachokutana nacho. Hawezi kupata milioni 100 at once, pa hawezi kupata. Lakini wewe umeamua ku open up kwenye technology, umeweka dola elfu character hawa, mwaka mmoja ujao umetengeneza dola 100,000 na maisha yamebadilika. Mwenzangu, unapozukia dola 100,000, hiyo ni milioni 300.
Usije ukajisahaulisha. Milioni 300. Naomba kukuuliza, hata kama ungekuwa na milioni 15, ni biashara gani utakayoifanya ndani ya mwaka mmoja ikupatie milioni 300? Kwa sababu kama ni biashara tunazo, na inawezekana hata wewe unafanya, kwa sababu ni biashara za kila siku. Utaamua kununua bajaji, utaamua kununua pikipiki, lakini nazo zina stress kishenzi, haziepukiki. Mara huyu kagonga, mara huyu kagongwa, vurugu. Kwa hiyo wekeza mahali ambapo utastarehe na utosikia kelele. Online ndiyo industry tunayokwenda kutajirika kwa wale ambao tumeamua ku open up. Champion? Yes, kwa wale wanaoweza kuziuza NFT, umeamua kumshirikisha mtu wako akaamua ku open up, ni kweli utapata hela, kwa sababu ukimleta mtu ambaye hana taarifa na akaamua kuwa sehemu ya hii biashara, system inakulipa 15% ya kile alichowekeza. Naye akaamua kumleta mtu mwingine, una uwezo wa kulipwa 10%. Kizazi cha tatu 5%, cha nne, cha tano mpaka cha saba 2%. Naomba nikueleze mahali hapa. Nilikwambia mwanzoni kwamba biashara ya network marketing ni pesa tunayolipwa ambazo zingepaswa kulipwa kwenye TV na magazeti. Sasa wewe ulichoamua kukifanya ni kuelewa industry na ukaelewa information, umeamua kusell information. Once you sell information, pesa inarudi kwako. Ndicho hiki kilichoko mahali hapa, na ndiyo maana wale wanaofanya real network wakaigeuza kuwa biashara, wakaigeuza kuwa ajira kufanya ili uweze unachokifanya. Champion. Okay, tuko mahali hapa kwa wale ambao wameamua kuwa wanafunzi wazuri. Tuna Storm Plan ambayo ni Unilevel. Kila mwanafunzi anayelipia education na ameletwa na wewe kwenye ile dola 100 inakulipa 30% ya kila mwanafunzi anayekuwa ameingia kwako wewe. Kama umemleta mwanafunzi mmoja, na by the way, network marketing using'ang'ane na utitiri wa watu, kwa sababu hata mzazi ambaye yuko vizuri kwenye kuzaa hajawahi kuzaa watoto 20. Sasa wewe networker, hata kama ni mzazi mzuri, unahangaika kuleta watu 20 direct kwako. Hawa watoto unaweza kuwalea? Unaweza kuwafundisha? Ndiyo maana tunakushauri once umeamua kuwa networker, fanya biashara professional. Unahitaji watu wawili tu, na kama kuna mtu ambaye hawezi kukubalika na watu wawili, maana yake huyu ni mfu anayetembea kabisa kabisa. Yaani kama uko duniani huna watu unaoweza kuwatafuta wawili wakakuelewa, ukawaeleza jambo lako wakalisikiliza na wakalikamata wakakuelewa, maana yake kuna mahali kuna shida. Sasa hakuna asiyependa pesa wapendwa. Ukiwaleta watu wawili na wale wawili wakakuelewa, wafundishe na wao walete watu wawili, wale wawili walete watu wawili, kiasi peke yake cha watu wawili, na usihangaike na dola 5,000 wala 20,000 wala 3,000, 2,000, 1,000, achana navyo. As long as umeamua kutafuta watu wawili na wakasimama kwenye biashara yako, wakifikia level ya 14, maana yake ni watu 4,096. Kitendo hicho cha wewe ulichofundisha watu wawili, wawili wakafundisha wawili, wakaenda mpaka huko chini, wewe uliyewaleta wale watu wawili umeshatengeneza dola 16,000 na pesa nyingine. Ukifikisha watu level ya 20 kwa watu wawili wawili wa dola 33,000. Kwa hiyo ndugu yangu, nayo nafasi ya kutaka kuamua nataka kuwa nani.
Kama unaweza kuweza kufundisha watu wawili, fundisha watu wawili, wale wawili wafundishe, walete watu wao. Mama mwema ni anayefikia uzee wake akiwa hajachoshwa na uzazi, lakini ana uwezo wa kutunza watu wake na wajukuu wake kwa kile alichokisha kuwapatia. Na hii tunakushauri sana, fundisha watu wawili kwa moyo mzuri, wale wawili wafundishe wawili, wawili wapeleke wawili, utakuwa na nafasi ya kuweza kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo una nafasi njema ya kuto kuhangaika na utitiri wa watu. Fundisha watu wawili, fikia level ya 20, dola 33,368. Umepungukiwa nini? Hujaacha kazi zako kama ni mwajiriwa. As long as umeamua kuwepo hapo, utajifunza masuala ya blockchain, utajifunza forex na watu hao utakuwa umewasaidia sana. Kwa hiyo ni mahali ambapo ni sahihi kwa watu wawili peke yake wana uwezo wa kufanya trillionaire endapo utaamua kuwasupport na kuwashikilia. Network marketing ni zaidi ya mbingu. Kama hupendi watu hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mwenzangu, ni ile ya kusema penda jirani yako kama nafsi yako. Maana yako ukishagundua kwamba utajiri wa kwako umebebwa na watu, hutoacha kusalimia watu watakao kuwa wako karibu na wewe kwenye siti. Kwa hiyo tuna nafasi nyingine ambayo dola 100 inaweza ikakufanya kuwa milionea tena. Once yule mtu aliyelipa dola 100 anapomleta mwingine, napo itakulipa 10%. Kwa hiyo kwa chochote utakachokiamua, umelipa dola ya education, kila atakayekuja atakulipa fedha. Umelipa dola 100 nyingine, yeyote utakayemleta, hata kama ungeleta mtu wa dola 10,000, kumbuka 10% dola 1,000 kwako. Lakini wewe mwenzangu umepata taarifa na umeanza na dola 200. Umeleta mtu lazima alipe ada ya kuwa mwanafunzi. Umeleta mtu lazima alipe dola 100 ya atakachokitaka. Sasa peke yake, just imagine, umeleta mtu wa dola 200. Once akiingia kwenye system, umemleta wewe, unaondoka na dola 40. Wapendwa, tuipende Fidelity. Kama ni mahali sahihi, unapaswa kukaa na kung'ang'ana, ng'ang'ana na Fidelity mpaka kieleweke. Hizi kamisheni za referral kumuingiza mtu fanya kwa sababu niko Arusha, nikiamua kukwambia nataka kwenda Dar es Salaam, utaniambia kata basi fulani. Yule uliyenielekeza kwake naenda kununua tiketi, wala hakujui kama umenirecommend kwenda kufanya ile biashara, lakini kwa sababu hawana mfumo wa referral hutoweza kuzungumza. Lakini kitu ambacho ni cha nyongeza ni kwamba kipato ulichonacho hakitoishia kuingiza mtu tu. Once unapoweka kwenye miguu miwili inayofanana wakalingana uzani, na umeanza na dola 200, kushoto kuna 500, kulia kuna 500, 8% italipwa kwako kwa sababu tu umeamua kuja na watu wawili. Fidelity nakwambia hakuna mtu ambaye amefanya wewe. Kwa hiyo umefanya hili, wacha tukulipe 8% ya 500 na 500, nenda ka celebrate na familia yako. Ukiweka dola 500 ukajenga uchumi wa watu wawili kwa wawili, asilimia ya binary kwamba ni mlingano utalipa 900. Kumbuka hiyo 500 uliyoamua kuweka kwenye system ya kwako, kila wiki inakulipa 4%, kila mwezi inakulipa 16%. Wapendwa, unaachaje pesa mezani? Ona cha ajabu. Ukiamua kuweka dola 1,000, kumbuka hiyo ni milioni 3. Una 100,000, una 60,000 kila Jumatatu, lakini eti watu wawili ulioweka kwenye biashara wana biashara unalipwa 10%. Maana yake ni kwamba aliyeko dola 1,000 mtaji milioni 3, anapoingia kwenye kulinganisha watu wawili kulia na kushoto, hata kama ni kizazi chako cha 50, unafanana na mtu uliyemtafuta wewe akaingia kwako direct. My goodness, unaachaje kujenga hii biashara? Kama umechoka kusongesha unapoamua kufanya miamala, my dear, jenga hii biashara, kwa sababu kila kuna kinachoumiza kama uchumi kufika mahali ambapo once unapofanya muamala kumtumia mpendwa wako Unaambiwa songesha, inasubiri ukamilishe muamala wako. Jua ni mahali ambapo sio pazuri. Inawezekana haijakutokea. Mimi ndio maana silali. Hakuna message inayo ni udhi na kunikera ikiniambia songesha, inasubiri kamilishe muamala wako. Wewe unawaza nini? Unawaza nini? Wanaume, kujenga biashara ambayo unahitaji taarifa tu. Unajua kutoa pesa ya mwisho kwenye ATM inavyoumiza. Jenga biashara. Angalia mara hapa napokuelekeza. Anakuambia ukiamua kufocus ndani ya siku 90 ukajenga uchumi wa watu wako wawili, kila mmoja akaweka dola 1,000 moja, pia ndani ya muda mfupi utakuwa umetengeneza dola zisizopungua amount hiyo iliyoko chini, kwa maana ya zaidi ya dola 2,047,000 iko hapa. Once utakapokuwa umejenga uchumi wa watu ambao wamefika generation hizo tunazozizungumza, una nafasi ya kujenga uchumi na maisha yakawa ni mepesi. Jiulize swali, darasa la saba, darasa la kwanza mpaka la saba umesoma miaka 7, form 4 umesoma miaka 4. Kwa nini kwa miaka 2 ukiwa unajenga biashara yako? Kwa nini hutaki kusacrifice? Ulikuwa unakesha maji kwenye ndoo, unataka kujibu mitihani, na bado ulipomaliza na kuyajibu vizuri, bado kuna mtu yuko mtaani na bahasha imesharoa kwa kutoboka, kwa sababu tu ajira ni ngumu. Kwa nini usifanye hiki kitu na maisha yakabadilika? Kwa hiyo wale wanaosema wanafanya biashara, as long as umeamua kuwa mfanyabiashara kama George, na kushauri kabisa, inawezekana. Na George unayeongea naye ungekona, piga naye picha, kwa sababu najua miaka 2 ijayo utakuwa huna nafasi ya kunielezea na watu wakakuelewa, ila ukiwa na picha na mimi unawaambia huyu mtu namfahamu. Jiulize wangapi wanatamani kupiga picha na Mo. Huko ndiko tunakokwenda. Kwa hiyo kwa wale wasiokuwa na pesa, unayo nafasi ya kuweza kufanikiwa. Na hii nafasi ya kufanikiwa kwa moyo mkunjufu kutoka moyoni, ninakusihi ambaye wewe huna pesa, jifunze hii biashara, kuwa na taarifa nzuri, waelekeze watu wapate pesa kwa kiwango wanachokitaka, lakini wewe wakupeleke kwenye uchumi. Jiulize, umesema tu wewe kazi yako ni kushirikisha watu, watu tu washirikishe. Eti ukiwashirikisha watu, mguu wako wa kulia ukawa na dola 20,000 volume, na wale wengine mguu mwingine ukawa na dola 20,000 volume. Kumbuka nimekufundisha, achana na tabia ya kutafuta watu rukuki. Hata hapa narudia tena, tafuta watu wawili tu, wafundishe waelewe, wale wafundishe waelewe. Ile volume itakayofundishwa na watu uliowafundisha wawili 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 wawili, hata kama watakuja kwa dola 200 200, once wakitimiza 20,000 kulia na kushoto, maana yake dola 40,000, wewe umequalify cheo kinachoitwa gold, unamiliki share ya 0.15, una coin 11,000. Kila ukilala ukiamka unapata coin zenye thamani ya dola 11. Sasa waungwana, ndugu zangu wapendwa, ukweli ni kwamba kama umebahatika kufanya network, umefanya za kutosha, hemu ifike iwe mwisho. Umwambie Mungu, mahali hapa nilipofika na kungojea wewe, naomba kibali, wale ninaokwenda kuzungumza nao wanielewe, kwa sababu kumbuka, kama ni ulimwengu wa giza unafanya kazi kwa watu tunaotembea, before mlikuwa hamjajitambua, nyota zenu zimechukuliwa na zimeharibiwa. Shetani hapendi ufanikiwe. Nenda kwenye magoti, mwambie Mungu, naomba kibali. Kama ni nyota imepotea irudi. Jenga biashara ili uweze kufikia cheo cha gold. Gold wewe ni mwaka mmoja ujao ungekuwa unalipwa, utakapofika ukalipwa dola 50,000 kila ukilala ukiamka. Utamshukuruje aliyekushirikisha hii biashara? Utamshukuruje aliyekuita kwenye Zoom meeting leo? Jiulize, unayezungumza naye anakwenda kuwa Jade soon as possible, na dili nayo perpendicular, ije mvua ije jua, lazima Jade tukae. Kwa nini Jade? Ni mtu wa taarifa, anapata share ya 0.25 eti tu umeshirikisha watu, wakati aliye na fedha ili aweze kupata hiki cheo anahitaji kuweka dola 10,000, milioni 30. Ndugu yangu uliyezaliwa kwenye familia maskini kama mimi, milioni 30 uchumi huu wa leo, kwa nini usiamue ku open up ukaelewa fursa ukamiliki share? Baada ya miaka miwili utakuwa ni Mo Tanzania, aidha wapende aidha wakubali. Ndio maana watu nawaeleza na kufikisha kwenye hii biashara, aidha umependa aidha umekataa. Nilicholeta kwako ni taarifa, una nafasi ya kuelewa hiyo au hapana. Miaka miwili ijayo nitakuwa nina uwezo wa kununua gari za V8 kila nikilala nikiamka. Maana yake wale wanaojua George ni nani, baada ya mwaka mmoja mtakuja kwangu, lakini mtakapakuta uwani kwangu ni sawa na Japani, kwa sababu magari ya aina yoyote yajua wewe yatakuwa yamepangwa uwani. Kwa nini? I have money. Nimetengeneza uchumi, nimetengeneza mfumo, na miliki mfumo, na ninakuhakikishia, sijui wala sitaki kujua, sijui nitafikaje, ila ninachotaka kukwambia, before mwezi wa 10 Mungu atanisaidia. Nafikaje sijui. Natakiwa kuwa Black Diamond. Maana yake ni kwamba natakiwa kuwa Black Diamond kwenye ile 70% inayobaki kwenye kampuni nilipo share ya 2%. Huyu ndiye George unayemsikia. Na maisha ya leo sitafute opportunity. Sasa hivi niko busy kumtafuta Mungu anipatie maisha marefu, kwa sababu hii ipeleka wapi? Ninachohitaji ni kujenga madhabahu, ni kujenga vituo vya watoto yatima to the maximum, kwa sababu ninajua Mungu huyu aliyenipatia hii neema anaenda kukupatia na wewe. Kwa hiyo ninakusihi sana, kama uko kwenye hii call, achana na neno kutafuta opportunity, tafuta maisha marefu. Unapotafuta maisha marefu, muombe Mungu asije shetani akajiinua akawapoteza wapendwa wako unaowapenda. Usiondokewe na mume, usiondokewe na mke, usiondokewe na mtoto, usiondokewe na baba, kwa sababu shetani ana hila sana. Anapogundua umekwenda kubarikiwa, anaweza kafanya chochote. Kwa hiyo hakikisha unamuomba Mungu ulinzi, unamuomba Mungu baraka ambazo zinakwenda kufanya vema na unaenda kufanikiwa. Na wale waliokuvumilia kwenye umaskini wa leo, ambapo ukiombwa not dola, ukiombwa shilingi 10,000 unaanza sababu za kujieleza. My dear, kuwa na fedha ni pale wanapoambiwa dadi, nataka 10,000, unauliza kutumie wapi sasa mwanangu? Mama nikutumie wapi? Bebi wangu nikutumie wapi? Switi nikutumie wapi? Jamani, haya majina mazuri yapo kwa sababu hatuna uchumi. Wewe unataka kutuma dola, not dola, my God, my goodness, kichwa kimesha karibu dola. Once I'm talking, I talk in terms of dollar. Unataka kutuma 20,000 alafu songesha, nakwambia tunasubiri tukamilishe. Utakuwa na upendo kweli hapa? Kwanza tutanuna. Kwa hiyo huhitaji kuwepo huku. Wale ambao tuko kwenye industry tunaweza tukajenga biashara as a networker na sana. Tulia Fidelity, chumilia taji lako, jenga biashara yako kwa upendo, lakini kumbuka kibali ni muhimu. Kuna ambavyo unaweza ukasema nina good opportunity, lakini ukienda kutoa taarifa watu hawakuelewi. Hawakuelewi kwa sababu gani? Inawezekana hata taarifa yenyewe hujawekeza. Kwa hiyo once unataka kufanikiwa kwenye hii biashara, hakikisha umebeba taarifa ambayo ni nzuri. Kwa wale usiokuwa na hela, tafuta elimu, tafuta elimu, tafuta elimu. Hakikisha utabarikiwa. Champion, twende mahali pengine hapa.
Kwa wale ambao wanajenga biashara, mfumo mwingine unaofuata, yani ukiwa Fidelity kulala na kuamka ni bonus, bonus, bonus. Hii inaitwa block commission. Eti sikiliza. My God. Sikiliza. Umeshaleta mtu wako, umelipwa 10%. Umeshaleta mtu wako wa kulia, umelipwa 10%. Ulishawaleta watu wawili, ulishalipwa binary ya kwako. Lakini eti kwa sababu umejenga kabiashara, tumesha kulipa huko na huko tena tunakulipa 5%. Just imagine. Eti sasa kwa sababu wanakwambia ni upendo, Fidelity nakwambia usiwe mchoyo, na hao uliowaleta wafundishe na wao walete watu wawili na wao wapate 5%. Halafu wakishalipwa 5% umewasaidia wao, wamepata hela, na kampuni nakwambia kwa sababu ni kizazi chetu cha pili, nawe tunakulipa 5%. Nenda kale bata. Nenda kale bata. Halafu wafundishe na wale kizazi cha pili tu, na wao watengeneze wengine wanaweza kula hela. Halafu si unajua kwamba membership ya kwetu ni mtu anaweza kaanza na $200, akishapata pesa akaongeza package, akaongeza dola, as long as ni downliner wako, anapoamua kurenew package na ile pesa aliyoweka tena, system inakwambia okay, Tina, downliner wako Mage ameweka $5,000 kwa sababu ameamua kuweka tena. Kampuni tunafahamu kama ni mteja mpya, chukua 10%. Just imagine. Umelala, umeamka, aliyeweka fedha ameweka kwa starehe zake, anataka kulipwa 4%, 16% kulipa ile ya mwanzo kwa sababu kuna mkate, alafu anakwambia ni 100% commission. Anza kumtafuta ya kwanza. Jamani, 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 unatakaje eh? Sasa wale ambao hamjawahi kuwa na utambuzi kwenye shughuli zenu, hamjawahi kupewa hata neno asante, hamjawahi kufanyiwa chochote. Once unapojenga Fidelity, huku kampuni inatambua wewe ni nani, unapewa reward, unapewa kulala hoteli nzuri, unapewa hela ambayo hayajawahi kuonekana. My dear friends, uko kwenye hii call, inawezekana kabisa pesa kwako sio shida, lakini swali, una lifestyle? Kwa sababu kutengeneza pesa sio shida. Swali jiulize, ambaye ameamua kufuga kuku, simaanishi sio biashara, usije ukanielewa vibaya. Umeamua kufuga kuku, umepata pesa, umepata pesa. Niulize swali, ni lini ndoto ya kuku uliowafuga useme nichukue fedha nikalale Dubai? Hakuna siku, kwa sababu chama cha wafugaji wa kuku hakijawahi kuonekana na hawajawahi kwenda safari kwenda kuenjoy. Lakini mahali peke yake ukiamua kujiengage na Fidelity, lifestyle ni sehemu ya maisha yetu. Ndiyo maana tunakupatia recognition kwa kile ulichokifanya. Jiulize, ukijenga 6,000 kwa 6,000 kulia na kushoto, kumbuka unahitaji watu wawili. Hizi 6,000 zitaletwa na kizazi chako, sio wewe. Leta watu, fundisha na wao wafundishe watu. Wakifikisha 6,000 kwa 6,000, wewe cheo chako ni silver. Alafu kampuni nakwambia asante Mage, tunakupatia $100, hiyo ni 300,000 ya Kitanzania. Wakati ulipokuwa unawafundisha hawa watu, ulikuwa unakunywa maji hotelini, ulikuwa unatumia usafiri, ulikuwa una kodi Bolt. Hii 100 walau nenda kaenjoy, kajifuta machozi. Ukifika cheo cha gold, achana na kwenda Dubai, achana na kwenda Dubai. Kumbuka holder wa kampuni, una sifa moja ya kampuni maisha yako yote.
Wale tuliokuwa mwezi wa pili tulikwenda Dubai, tumelala siku 3 ambayo wanasema ni 3 night 4 night, tumeenjoy vya kutosha, lakini inakutaka uwe na 20,000 kulia na kushoto. Kumbuka, ukiwa na 20,000 kulia na kushoto, toa zile 6,000 za juu, una calculate zinazobaki. Kwa nini usiwasaidie yako mahali pazuri? 20 kwa 20 kwa level ya gold, tunakwenda Azerbaijan. Madam Digna, congratulations. Congratulations Madam Digna, kwa sababu wewe ni shareholder, wewe mahali ulipofikia madam, sitokupigia simu kwa sababu kama jua, kama ni shareholder unaijua, kiu ya mafanikio imebaki kwako. Now una nafasi ya kuwasaidia wale waliokuwa chini yako uweze kuwapeleka. Guys, naomba nikupatie testimony kama uko kwenye hii call. Inawezekana namtaja Digna na usijue. Wakati naanza hii biashara, Digna ndiyo mwanangu wa kwanza kibiashara. Kumbuka ni dada yangu. Lakini nakuhakikishia, nilizungumza na watu 59 wote wakataa idea yangu. Digna ndiye mtu wa 60 aliyekubali idea yangu na ndiye aliyekubali kusema naungana na wewe na kwenda kwenye extraordinary. Now January mpaka leo anakwenda kukwea pipa, kampuni nampatia free ticket, visa, everything, anakwenda Azerbaijan. Mimi Digna ni muujiza unaotembea. Kwa hiyo yule anayejenga biashara akahisi ameongea na watu watano na hawajamkubali na kutia moyo, nimekataliwa vya kutosha, nimeongea na watu 59, aliyenielewa ni mtu wa 60. Lakini leo nakwenda cheo cha Jade, mwanangu kibiashara anakwenda gold. Nakwambia niko Arusha, ungekuwa ni furaha inayotoa machozi. Jiulize, kukataliwa na watu 59, mtu wa moja ambaye ni wa 60 akakuelewa. Wewe umekataliwa na watu watatu, wewe umezungumza na watu watatu, wewe umezungumza na watu wawili, unasema biashara ni ngumu. Kinachotakiwa kufanyika ni keep and going. Hakikisha umeban desire. Wanaokuasema haiwezekani wa prove wrong, prove wrong kwamba inawezekana. Kwa hiyo unapofikia Jade, ni cheo ambacho umetengeneza 80,000 miguu yote miwili, unapewa latest Apple Watch, iPhone. Guys, hii zawadi na saa yake ni almost milioni 7. Kumbuka, sio famba, ni original. Madam Valeria amekwisha kuipata. I believe God is good. Na kwenda Azerbaijan, hiki kitu nitarudi nacho. Ni testimony kwa sababu nimefanya kilewe, unaweza. Mwanangu Digna, katika biashara elewa ya kwamba umeanza safari, haujamaliza. Wewe ndiyo Bill Gates wa familia yako. Safari za kwenda Uchagamba acha. Desemba tunakwenda Maldives, ndiko tutakapokuwa biashara na fedha. Kama unanisikia Madam Digna, unmute, tunakwenda Digna. Digna, kama upo kwenye call, unmute. Mwezi wa 12 tunakwenda Maldives, ndiko tutakapo kwenda kula sikukuu, sio Uchagani tena. Okay, cheo kinachofuata
Nipo kiongozi, asante sana.
tunakwenda Maldives Desemba, sio Uchagani tena.
Nashukuru, nashukuru. Asante sana,
Inawezekana kwa sababu tutakuwa tumeshakuonea.
asante sana, nashukuru.
Okay, cheo kinachofuata ni Sapphire, ni volume ya 245,000.
Endelee kupambana.
Unapotoa cheo cha juu kinapunguza cha chini. Na kumbuka hizi pointi ni aliyokubali kujenga biashara, sio wewe kama wewe. Wewe umeshafika level kubwa, wewe ni mteuliwa, wewe ni mfalme wa Mungu, wewe ni mteule wa Zak. My dear, una enjoy. Ukifika cheo hiki ni boat cruise couple. Hii couple aliye na mume anaruhusiwa kwenda, aliye na mke anaruhusiwa kwenda, asiyekuwa na mume ana mama anaruhusiwa kwenda, asiye na mama ana mtoto anaruhusiwa kwenda. Hiyo ni couple. Kwenye hii boti ni siku 7, boti cruise. Kwenye boti hii kuna kila kitu ambacho wewe hujawahi kushuhudia. Inawezekana hata nchi kavu hujawahi kuona. Ili jengo lilivyo ni kama tungesema ni Dubai Mall. Huwezi ukalizunguka leo na kesho, lakini hutolimaliza lote. Inawezekana ni Watanzania wachache ambao wamebahatika kwenda huko, lakini kwa sababu uko ndani ya Fidelity unaenda kutengeneza biashara ambayo watu wote watakushangaa. Ndio maana nakwambia kama ni opportunity unayo, muombe Mungu akupatie maisha marefu ili uweze kuenjoy. Cheo kinachofuata. Cheo kinachofuata, hapa ndipo ninapopahitaji. Oh my God. Hey, hey, hey. Diamond. Sifa ya Black Diamond, my dear. Ninapata passport inaitwa Dominican passport. Ukiwa na passport inayoitwa Dominican passport, wewe ni raia wa dunia kwa miaka 16. Wewe ni VIP, huhitaji visa. Hakuna yote atakayekuuliza isipokuwa jiandae. Jiandae, jiandae. Kama utaamua kuishi Tanzania, utapita airport siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu watakufanya biashara gani mpaka unamiliki hii passport? Kwa sababu ukimsikia mteule wa rais ameitwa balozi, anachopewa anapewa hii passport. Hii passport ndiyo passport inayomfanya kujulikana ni ambassador wa nchi fulani, na hawa wanapopili hawahitaji visa duniani kote. Unaposikia mtu amevuliwa ubalozi, maana yake ni amenyang'anywa hii passport. Sasa jiulize, wewe mfanyabiashara uliyezaliwa kwenye familia maskini, aliyebeba maono ni wewe, ndiye Bill Gates wa maisha yenu na ukoo wenu. Umefikisha Black Diamond, then umefika kwenye hiki kiwango. Ndugu yangu, hupaswi kuomba ni nini cha kufanya. Unapaswa kumwambia Mungu asante kwa sababu umeniinua kutoka kwa walio chini na kuniketisha na wafalme. Jiulize, jiulize, kutoka mahali ambapo ulikuwa huna mategemeo ya passport mpaka kufikia mahali hapo, lakini utakwenda kufikia hapo. Mungu akitutangulia tutashinda. Cheo kinachofuata ni Phoenix, unapewa ambayo Bentley car ni artificial intelligence. Artificial intelligence car ni gari inayoweza kujiendesha pasipokuwa na chochote. Ina uwezo wa kukutoa mahali fulani kwenda mahali fulani. Inajua taa, inajua mistari, inajua watoto, inajua kila kitu. Naomba nikueleze, teknoloji imekuwa. Magari haya tulionayo kwa maisha tulionayo Tanzania ni gari za mawaziri. Gari za mawaziri zimepewa sensa kwenye kiti cha dereva. Dereva akipiga miayo mara mbili, system ya gari inajua huyu mtu amechoka, anaweza katembea hatua 20, then gari itasimama. Kinachofanyika ni nini? Teknoloji imekuwa kiasi kwamba hakuna watu ambao wako tayari kupoteza watu wao kwa sababu ni client. Jiulize, mtu ananunua V8 milioni 600, halafu aliyenunua hiyo gari ameuliwa na hiyo gari. Kwa hiyo teknoloji imekuwa, kila makampuni yako tayari kuprotect watu wao kwa ajili ya ubora. Kwa hiyo hakuna vifo vinavyoendelea kuonekana kwenye magari kwa sababu teknoloji imekuwa, na hii gari utapewa. Basi kama hupendi, kampuni ya dola 200,000 kwa Hata ulionao leo. Utaniambia George, nikipata hiyo hela au nikifikia hicho cheo nitahitaji hiyo hela. Ndugu yangu, umeshakuwa shareholder, kila siku unatengeneza dola 28,000. Ni kweli utatamani dola 200,000? Mbona utakuwa unachekesha walio nuni? Cheo kinachofuata ni Crown Eagle, ambapo unapewa penthouse. Wale wanaojua penthouse ni nyumba zilizojengwa kwa vioo, mbele, nyuma, kushoto, kulia. Lakini unapenda kukaa huku uliko kuzoea, basi kampuni itakupatia dola 400,000, utakwenda kujenga Sigimbi uliko kuzoea. Inawezekana ni mpenzi wa kwenu, maisha yataendelea hapo. Cheo kinachofuata Champion. Hapa anakuonesha kwamba chochote tulichokifanya, mwisho wa siku Fidelity inakutaka uwe mwanachama. Namna ya kuweza kuactivate, hatuactivate au usajili wetu haufanyiki na fedha za madafu. Ndio maana kule tuliweka dola na tukakuonesha kiwango cha T-shilingi ni kiwango cha shilingi kukibadilisha kuwa dola, na hizi dola ni dola za mtandaoni. Kwa hiyo zinaitwa USDT ambayo inashikiliwa na Tron, lakini tuna USDT inayoshikiliwa na BNB. Kwa hiyo kwa yeyote anayetaka kuweka fedha aweka kwenye hii mifumo, na unapo withdraw unachajiwa 7% ya withdrawing. Kwa nini wanakuchaji 7% ya withdrawing? Ni kama unavyotuma fedha ya M-Pesa kwenda kwa mpendwa wako, lazima utawekewa fee ambayo lazima utachajiwa, na minimum ku withdraw kutoka kwenye system ya kwako kwenda kwenye wallet minimum ni dola 25. Lakini kwa wale ambao ni member, tuna uwezo wa kutumiana member to member, na ukaepuka hizo 7% hutokatwa kwa sababu ni sifuri. Naomba nikueleze kuhusu withdrawing process. Hili limekuwa likiwakuta wengi. Wale wote ambao ni wanachama, withdrawing inafanyika ndani ya masaa 24, na masaa hayo yanahesabika Ijumaa tatu mpaka Ijumaa. Ukiwithdraw siku ya Ijumaa mosi, usije ukategemea ndani ya masaa 24 kuona hela kwenye wallet yako, utaiona Ijumaa tatu. Narudia tena, withdrawing inafanyika kuanzia siku ya Ijumaa tatu mpaka Ijumaa. Ukimess up uka withdraw Ijumaa mosi, tegemea hiyo pesa utakutana nayo Ijumaa tatu. Kwa hiyo usije uka withdraw Ijumaa mosi ukasema mbona waliniambia ni masaa 24 halafu nimekaa siku mbili haijafika. Fidelity haina mgogoro na withdraw. Yeyote anaye withdraw masaa 24 huwa hayafiki, ila ukijichanganya uka withdraw Ijumaa mosi utakutana nayo Ijumaa tatu. Naomba nikushukuru sana. Mungu akubariki. Nimepresent kwa kadri naweza, ni mwanadamu ambaye hajakamilika. Pale popote nitakapokuwa nimekukwaza, si nia yangu ya kukukwaza, ilikuwa ni nia ya kukufundisha. Kwa hiyo kwa lugha yoyote itakavyo.